Warahmatullahi wabarakatuh. Ni kuchoka eti au ni sauti yangu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mie si mzungumzaji katika shughuli za hapa, ni shughuli ya mwaka jana sikuja, lakini miaka mingine nilikuwa nakuja. Kwa macho yangu sijui kwa hiyo ya mwaka jana, na naona shughuli ya mwaka huu imekuwa mzuri zaidi. Ni mzuri, imependeza. Tangu tulivyoanza mpaka sasa haijachosha. Waliochoka ni wenyeji, na huo ndio ugonjwa wa maeneo mengi sana ya kwetu. Tukisema wanyooshe mikono wenyeji hapa watakuwa ni akina mama, lakini meza kuu kama unavyoiona, na sidhani kama bado kuna watu wa Tabora isipokuwa wachache sana. Kwa hiyo wenyeji ndio wamechoka, na mimi sitoacha kulisema hilo, mtaniwia radhi Sheikh. Pale Shinyanga tuna ugonjwa huu, na mara nyingi nimekuwa nikizungumza, wa kwanza kuondoka kwenye shughuli ni mashekhe. Yule ambaye ndio anayetueleza fadhila za ubora wa Mtume anaondoka. Huyo aliyekuwa anasikilizishwa hizo fadhila anabaki kutafuta nini? Make anayejua fadhila za kukesha kwa ajili ya Mtume kenda kulala saa 5. Huyo mwingine anabaki kutafuta nini? Ukishaona hakuna umuhimu wa kukesha kwa ajili ya Mtume, wewe kiongozi wa dini ambaye ndio tunasema mwanatwarika unayetuelezea unavyompenda Mtume, hao wanaozipinga maulidi wafanyeje? Make we na wao tofauti yenu ni nini? Ni maneno, lakini msimamo unafanana. Yule anaona hayana maana haya mambo, tunapoteza muda, tunapoteza fedha zetu, na wewe vile vile unamuunga mkono kwa kuona huna sababu ya kuchelewa kulala kwa ajili ya jambo hili. Wote msimamo wenu mmoja tu. Zamani zamani mashehe zetu, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba anakwenda kwenye maulidi kwa baskeli, kabebwa na utu uzima, kafa na miaka 120. Huyu mmemleta ana miaka 100. Sheikh Abdi alikufa na miaka 120, anakwenda kwenye maulidi na anakaa mpaka mwisho. Mufti Isa Shaaban Simba ni wa kwetu Shinyanga. Maulidi ya mwisho ile ndo amehudhuria, kaongea karibu saa 9 kwenda saa 10. Mufti wa Tanzania, mtu mzima kwa maana ya umri, kama ni madaraka yeye ni makubwa zaidi kuliko we shehe wa kata, kuliko shehe wa wilaya, kuliko shehe wa mkoa, na ana maradhi, lakini habadilishi ratiba kwa maana ya kwamba naombeni nizungumze saa 6 kesho nina majukumu. Anakaa mpaka ule muda mliompangia kwenye ratiba yake, kama ni saa 9, saa 10 ataongea. Mufti mwenye majukumu ya Waislamu nchi nzima kuliko we shehe wa kata unayeondoka saa 4 kwenye maulidi. Wale walizipenda maulidi toka moyoni, maulidi zikawa nyingi, watu wakasilimu, Uislamu ukawa na heshima na unyenyekevu kwa sababu yao. Wala walikuwa hawana maneno mengi kwa sababu walikuwa pamoja na Mtume, heshima yao ilikuwa kubwa. Leo tunalazimisha. Ukimpuuza Mtume hakuna atakaye kuheshimu. Hakika nayasema, musinipe tena maiki. Leo inawezekana Tabora maulidi ya tatu hii. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuhamasisha maulidi wewe ambaye saa 4 unakwenda kulala. Atahudhuria nani sasa? Ndio, atahudhuria nani? Asante. Mwisho, maana siku nilikuwa namwambia Shekhe, mimi sitaki kuzungumza sana kwa sababu Tabora mwenyeji. Kaka yangu Shekhe Alikondela ashazungumza, basi akizungumza yeye kamaliza. Lakini nilitaka niliseme hili. Chumvi inatumika kuzuia vitu kuharibika mapema.
Yaani kwa mfano ngozi ukitaka zisiharibike, kwa wanaofanya biashara ya ngozi wanazipaka chumvi waweze kuzisafirisha na zikae muda mrefu bila kuharibika. Wanachuoni si ndio tunaambiwa ndio chumvi za miji? Sasa chumvi ikiharibika, kipi kitakachoisafisha au kuifanya chumvi iwe mzuri? Sasa shekhe huyu pamoja na sifa zilizotajwa hapa, si ndio bwana? Pamoja na sifa zilizotajwa hapa, tarehe 29 sisi tulikuwa na maulidi pale Shinyanga. 29 mwezi wa 10 tumeifanya maulidi katikati ya mji, Uswahilini kama hivi tulikuwa naye. Tarehe 30 tukawa naye kwenye maulidi tena Mwanza kwa Khalifa Mwinyi. Tarehe 2 akaondoka kwenda Kigoma. Kwa tangu Kigoma ndo kapita hiyo jana hapa kwenda Mwanza kwa ajili ya msiba, lakini leo karudi kama alivyosema. Sasa wakati mwingine unakuta akija pale, nazungumzia Shinyanga, siyazungumzia kwenu. Maana nyie bahati mbaya watu wengi sana huwa wanamaanisha kile kilichozungumzwa. Naomba katika usuli wanasema yuqaddamu almantuqu ala almafhumi, linalotangulizwa kufanyiwa kazi ni lililosemwa, sio lile lililofahamika. Yaani wewe ukaenda na nitawajibika kwa nilichosema, sio kwa ulichofahamu wewe. Maana tutasema jana kwenye hii shughuli kasemwa kweli. Nazungumzia ya kwetu. Na kama huyo unayemhisi wewe kwamba kasemwa, ina maana ndio mwenye hiyo tabia. Wakizungumza walevi hapa, kama hakuna mlevi unapataje tabu? Eti Sheikh. Na dawa yake ni kubadilika, sio maana hata Qurani ilikuja kwenye miti, ilikuja kwa watu. Na mimi nimalizie tu Sheikh, samahani, sikuwa natoa mawaidha. Wanasema laisa ajaba an tara ghaira almuslimi ala akhlaqin, sio ajabu kumuona asiyekuwa Muislamu ana maadili, sio ajabu. Innama alajabu an tara almuslima bighairi akhlaqin, ajabu ni kumuona Muislamu hana maadili. Watu wa Yunus walichukia uongo. Watu wa Nabii Yunus walichukia uongo, na chuki yao ilipelekea wakaweka adhabu ya kifo kwa anayekutwa na hatia ya kusema uongo. Hili ndilo lilomkimbiza Nabii Yunus. Baada ya kuahidi kwamba kutakuwa na adhabu, wao wakakusanyika wakamwamini Mwenyezi Mungu, adhabu ikaondoka. Akajua adhabu yake ni kuuawa kwa kutokuwa mkweli. Hawa hawakuwa Waislamu kabla, lakini kwao uongo ni adhabu inayopelekea hatua ya kifo. Kwa hiyo sio ajabu huyu mkuu wa wilaya sio Muislamu kuwapa pesa wasoma Qur'an, sio ajabu. Sio ajabu kumuona yeye anahudhuria kwenye maulidi. Sio ajabu kumwelezea mtume. Wako waliomweleza mtume. Leo ukigugo, mtu pekee ambaye ndio anahesabika kuwa mtu bora wa muda wote ulimwenguni utamkuta ni mtume. Wenye Google sio Waislamu. Ajabu ni kumuona Muislamu hana maadili, kwamba Muislamu muongo. Na wako watu wao wameweka kipengele cha uongo mtakatifu. Yaani kusema kwake uongo ndio anaona sahihi kwamba ndio hekima. Mimi nawastaajabu baadhi ya viongozi, Sheikh. Anasema uongo wala hana sababu. Akamwambia hii ndio hekima hiyo. Hakuna cha hekima. Hakuna hekima kwenye uongo. Kama uongo ulikuwa watu wasiokuwa Waislamu kwao ni kosa, sisi wafuasi wa Muhammad ambaye ndio tumesifiwa kwamba mtume wetu sifa zake kubwa as-sadiqu al-amin, mkweli mwaminifu. Kwamba uende kwa wasiokuwa Waislamu una uhakika wa viatu vyako kuvikuta, lakini unakuja kwa Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad una mashaka na viatu vyako. Hiyo ndio ajabu. Hiyo ndio ajabu. Sheikh, karibu. Maana naweza nikajikuta nimesema nisiseme, sio wengine kusema ndo ofisi. Wallahi mie ukitoa macho haya nipapase tu mimbari, najua nitazungumza na mwisho wa mwezi nitakula. Au sio bwana? Riziki ya mbwa miguuni, riziki ya shehe mdomoni. Karibu shehe wa mkoa wa Mwanza.